La kwanza sisi tumekuwa kwanza kama Wizara ya Kilimo na wenzetu wa foreign kupitia ubalozi wetu wa China, tumeanza toka mwezi wa 4 kama sikosei juu ya swala la kusaini protocol ya kuweza sisi kufungua soko la China. Mwezi wa 8 wa 9 protocol ile ikakamilika. Baada ya kukamilika, mwezi wa 11 protocol ikawa imekamilika kwa ajili ya kuuza straight zao la soya China. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi kama mlivyoona, tumefanya conference call ambayo imehusisha video conference call ambayo imehusisha sekta binafsi wakiwepo Tanzania Private Sector Foundation, watu wa Tanzania Chamber of Commerce na makampuni ambayo yananunua mazao ya kilimo. Lakini upande wa China tumefanya kikao na kampuni kubwa 4 za China pamoja na balozi wetu na timu yake kuweza kualign mambo yafuatayo. La kwanza, kualign kwenye swala la utaratibu kwamba huu mchakato wa usajili wa kampuni usiwe na ukiritimba. Kwa hiyo tumefikia maamuzi kwenye kikao kwamba watu wote wanaotaka kuexport soya watasajiliwa kama sheria na utaratibu uliopo kule, ili custom ya China iweze kuwaingiza kwenye database. Imetupa utaratibu ambao wanataka. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba zoezi la usajili litakuwa coordinated na Tanzania Private Sector Foundation na Wizara ya Kilimo bure bila gharama yoyote, ili masuala ya usajili na documentation zikishakamilika, sisi tunachukua hizi kampuni zote tunazipeleka ubalozini ili ubalozi uweze kuzikabidhi kwenye mamlaka ya China ziweze kuingizwa kwenye mfumo wa makampuni yanayopeleka bidhaa zetu China. Kwa hiyo hili tumekubaliana. La pili, tumekubaliana na wenzetu wa China leo na yale makampuni manne yatupe volume estimation kwamba kila kampuni inahitaji kiwango gani na kwa muda gani na chenye ubora gani, ili wakulima wetu waweze kuzalisha kile ambacho kinahitajika kwenye soko. Tumewaomba watupe indicative price ya FOB kwamba tani moja itakuwa ni shilingi ngapi, ili sisi tu work backwards, wanunuzi wote waingie mikataba na wakulima kwa mfumo wa contracts ambayo itakuwa inaonyesha volume anayozalisha huyo mkulima, bei atakayomuuzia huyo mnunuzi, ili kuwe na uwazi katika mchakato wote. Jambo jingine tumekubaliana swala la aggregation. Zile kampuni za China zimeomba taasisi za serikali na ushirika utumike kwa ajili ya kuaggregate, kwamba unayakusanya mazao kutoka kwa wakulima, na jeshi la magereza wameomba. Kwa hiyo tumemwomba balozi akae na hizo kampuni nne, hizo MOU kwa ajili ya kusign na taasisi zetu za Tanzania iwe fast tracked, na tumekubaliana hizi kazi zinaisha ndani ya siku 14. Kwa hiyo tumewapa TPSF deadline watuletee list ya makampuni, na sisi ndani ya siku 14 ili zoezi lote la process ya usajili na kuyakabidhi makampuni kwenye ubalozi wetu wa China liwe limekwisha. Kwa hiyo hii ndio tulichokubaliana. Lakini jambo jingine ambalo tumekubaliana katika mkutano wa leo, sisi Wizara ya Kilimo tuta establish display center katika jiji la kibiashara la Shanghai. Pale mwaka 2018 serikali ya China iliipatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania square mita 100 ambayo itatumika kwa ajili ya kudisplay mazao yetu. Kwa hiyo nini tumefanya? Tumekubaliana na balozi wiki ijayo atuletee gharama zinazohitajika kutengeneza hiyo display, namna gani itasimamiwa. Hatutomtoa Mtanzania kutoka Tanzania kumpeleka kule, lakini nadhani hiyo display ubalozi utacoordinate kupatikana kwa mtu atakayekuwa anaisimamia, kwa sababu bila kujimarket katika soko hamwezi kujulikana mnazalisha nini.